La Mungu. Tunapotaja kanisa tunakutaja wewe. Amen. Mungu ana kusudi gani? Kabla tujaingia hata mwezi wa 12, Mungu alianza kusema habari za mwaka 2026 kwamba mwaka huu ni mwaka wa mavuno, lakini lazima nyayo zako zitengenezwe, macho yako yatengenezwe yaone sawasawa, na mikono yako itengenezwe ifanye kazi sawa. Lazima ufanye kazi. Haleluya.
Amen.
Kufanya kazi ni tabia ya kimungu. Kuto kufanya kazi ni dhambi mbele za Mungu, na ndio maana akatoa hukumu moja kwa moja kwamba asile. Haleluya.
Amen.
Asifanyeje?
Asile.
Asile. Maana yake afya, si ndio? Maana yake mtu asipokula sana kufa. Amen.
Amen.
Sasa ndio maana tulianza kabla ya kuingia 2026 tukafundishana nyayo lazima ziponywe. Maana maandiko yanasema kila mahali ambapo nyayo zenu zitakanyaga nimewapa. Haleluya. Nimefanyaje? Nimewapa. Hiyo unaipata Joshua 1:3. Amen. Lakini akasema, Bwana Yesu asifiwe. Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema sawa. Akamgeuza upande wa pili, unaona nini? Akasema naona sufuria, mdomo wake umeelekea kaskazini, nalo linatokota ndani yake. Maana yake baraka zipo tayari, na ule mdomo wa sufuria uko tayari kupokea. Mwambie jirani yako, Mungu akupe sufuria la kupokelea baraka leo, ya kwamba nitawabariki wanangu, nenda kuibariki kanisa kwa viwango vingine. Haleluya! Huduma yako inuliwe, mali zako ziinuliwe, kila unachokifanya lazima kibarikiwe. Haleluya. Lakini pia akaeleza kwenye mikono ambayo ni utendaji. Anasema kwenye Mithali ile 10:4, anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali atendaye kwa bidii hutajirika. Haleluya. Sijui unanielewa vizuri. Nakurudisha nikupe hivi vitu ambavyo nataka kuvisema leo. Amen.
Amen.
Lakini pia akasema Mungu anataja namna ambavyo uishi kwenye kundi lipi. Amen.
Amen.
Ambayo naipata Zaburi 1:1-3. Akasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Kundi la pili huko amesema amebarikiwa ambaye hajashiriki huko. Kundi la tatu ambalo hataki ukae, anasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kundi ambalo hataki ukakae, akasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo huitafakari usiku na mchana. Na mtu huyu Mungu akasema atafananishwa kama mti uliopandwa kwenye vijito vya majimaji, lakini anasema nao uzao matunda kwa majira yake, wala tawi lake litanyauka, na kila litendalo litafanikiwa. Haleluya, haleluya! Kila alitendalo litafanikiwa. Hilo ndio kundi ambalo Mungu anataka watu waketi mwaka 2026. Kundi ambalo linanijua neno, anapendezwa na sheria. Ili kundi linapendezwa na sheria ya Mungu. Tunaposema kwenye vijito vya maji, maana yake mti uliopo kwenye vijito vya maji haukauki, haukosi kuzaa kila wakati. Ndio nasema kwa majira yake, kuna majira yatakuja, huo mti utazaa baraka za fulani. Majira yanayokuja ni baraka za mwingine. Kuna majira ya pikipiki, kuna majira ya gari, kuna majira ya nyumba, kuna majira ya kazi, kuna majira ya huduma kupaa, kuna majira ya kupokea kila kitu ambacho Mungu ameahidi. Kisha amenituma leo nikuambie mchana wa leo la Mungu juu ya kanisa mwaka 2026. Andika hivyo, fungua kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 12 hadi wa 15. Kuna maeneo ambayo Mungu anataka kayaguse kwa ajili yako.
Bwana ametukumbuka.
Bwana, hebu mwambie jirani yako, Bwana ametukumbuka. Hebu sema Bwana amenikumbuka. Kila mmoja ajisemee mwenyewe. Ila nimekwambia kundi Nataka uwe, hebu angalia mic yako. Bwana Yesu asifiwe. Kundi ambalo Mungu amelikumbuka, hilo kundi la nne ambalo linapendezwa na sheria ya Mungu. Okay, Bwana ametukumbuka.
Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi.
Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Sema Bwana amenikumbuka naye atanibariki mimi.
Bwana amenikumbuka.
Naomba maandiko yashike sana. Mara ya kwanza, Jumapili ya kwanza kwangu kutamkia maneno haya. Ndio maana nimekuanzia huko ili uelewe kusudi la Mungu mwaka huu ni kusudi gani. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Ehe.
Ataubariki mlango wa Israeli.
Ataubariki mlango wa Israeli. Wewe na mimi pia ni wa Israeli katika imani. Ataubariki mlango wa Israeli. Maana yake tunapoomba au namkumbusha Mungu, mkumbusha kwamba bariki na uzao wangu. Si unanielewa? Asikubariki peke yako, hapana. Mwambie Bwana umetukumbuka na tubariki, bariki na uzao wangu. Mimi ndio lango la uzao wangu au la familia yangu. Mimi ndio lango, kupitia mimi wabariki na hawa. Haleluya. Ehe.
Ataubariki mlango wa Haruni.
Mpigie Yesu makofi. Unajua, ngoja niseme kitu hapa. Tunapotaja Israel, haleluya, kule utapata waimbaji, utapata ukoo wa walinzi, maaskari, wakulima. Sasa tunapotaja Haruni tunataja ukuhani. Haleluya.
Amen.
Kwa asibariki watu wa kawaida tu, hapana, hata makuhani awabariki. Mlango wa makuhani maana yake inamaanisha milango ya huduma ulionayo, Mungu aikumbuke hiyo huduma, Mungu ainue, sio kuinua tu kwa kuhudumia, no, akupe na uchumi kupitia hiyo huduma, ili huduma yako ijulikane ya kwamba nimeajiriwa na Mungu. Haleluya. Hebu ishike tarehe ya leo, hiyo huduma ikajulikane mpaka nje ya mipaka hii. Haleluya. Hii dunia ina mataifa 194. Mungu akatambulisha huduma yako kwenye hayo mataifa. Mungu akatambulisha huduma yako kwenye hayo mataifa. Ndio maana anasema mlango wa Haruni. Maana yake huko kuna makuhani, kuna wahubiri, kuna waimbaji, kuna waombolezaji. Hayo yote Mungu akabariki kuanzia sasa. Yaani wewe kama huduma yoyote, hebu pokea kwamba kuanzia sasa huduma yangu inaenda kwenye viwango vingine. Kama kulikuwa vizuizi vinazuia, lakini kuanzia sasa Mungu anaviondoa hivyo vizuizi, na wewe useme, shetani toka mbele yangu, mimi ninapenya kwenda kwenye viwango vingine. Ehe.
Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa.
Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Mtu anaweza kujiuliza, ina maana mtu anaweza kaa kanisani amchi Bwana? Ndiyo. Kumcha Bwana ni roho. Ni nini? Ni roho. Na kuna wachungaji wapo hawamchi Mungu. Si unanielewa vizuri? Kuna manabii wapo hawamchi Mungu. Kumcha Bwana sio kuomba, no. Ile ni roho kati ya roho saba ambazo mtu wa Mungu anatakiwa nazo, na hiyo ni mojawapo. Tena imetajwa kwa mwisho. Unaipata Isaya 11:2. Amezitaja zile roho. Hiyo ni ya mwisho, roho ya kumcha Bwana. Wewe usifunike hapa, mwingine asome hapo ili uelewe. Kuna roho saba pale, usije kusema mchungaji anasema kitu ambacho hakipo. Napenda ulielewe neno.
Isaya 11 mstari wa 2. Na roho ya Bwana atakaa juu yake.
Roho Mtakatifu wa kwanza,
Roho ya hekima na ufahamu.
Kuna roho ya hekima, kuna roho ya ufahamu,
Roho ya ushauri na uweza.
Roho ya ushauri ya nne, roho ya uweza ya tano.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Roho ya maarifa ya sita, roho ya mwisho ya saba ni roho ya nini? Ya kumcha nani? Bwana. Sasa unaweza kujiuliza roho ya kumcha Bwana ni roho ya aina gani? Mtu anaweza kufikiri kila mmoja ambaye anaingia kanisani ni mcha Bwana. Hapana. Na sio.
Kila mmoja ambaye yuko ndani na roho ya maarifa, hapana. Hizi zinatafutwa. Ndio maana mtajiri mmoja ambaye hatapinduliwa mpaka dunia inaisha aliomba roho ya hekima na roho ya nini? Ya maarifa. Zile ni nafsi, ni roho ambazo ziko hai.